Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapendwa katika Kristu, baada ya kusherekea moyo mtakatifu wa Yesu, leo Mama Kanisa anatualika kusherekea moyo safi wa Bikira Maria. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 aya ya 9 hadi ya 11, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 2 aya ya 41 hadi ya 51. Wapendwa, leo tunaalikwa kutafakari kwa njia ya kipekee moyo safi wa Mama Bikira Maria. Moyo wa Bikira Maria ni moyo uliochagua kuyahifadhi mambo yote katika utakatifu. Ni moyo ulioonyesha utii mkubwa kwa mpango mzima wa Mungu wa kuwakomboa wanadamu. Utii huu unaonekana vizuri anapokubali kuwa mama wa Mwokozi, akamzaa na kumtunza kama mama. Hata katika mateso, moyo wa Mama Bikira Maria ni moyo ulioshiriki haya mateso ya mwanawe, kwani ulichomwa kwa upanga mkali kama Simeoni alivyotabiri. Injili ya leo inatuonyesha jinsi moyo huu uliyapokea yote aliyoyapitia Mama Bikira Maria katika harakati za kumtafuta mwanaye aliyepotelea hekaluni. Hiki kilikuwa ni kipindi cha sherehe ya mkate usiotiwa chachu, na hivyo mji wa Yerusalemu ulikuwa umejaa Wayahudi kutoka pande zote za dunia. Hivyo Bikira Maria kwa siku tatu alihangaika sana kumtafuta mwanaye. Anapompata, anafurahia na kuyaweka yote aliyoyapitia kwa siku hizi tatu moyoni mwake. Kwa mara ya kwanza Maria alimkosa mwanaye kwa siku tatu. Na utabiri wa Simeoni unapokuja kutimia katika mateso na kifo cha Kristu, mama anampoteza mwanaye tena kwa siku zingine tatu, na moyo wake unahuzunika kwa kumpoteza mwanaye. Anapompata tena baada ya kufufuka kwake katika wafu siku ya tatu, hii inakuwa ni habari ya furaha, inakuwa ni habari njema na ya ushindi kwa Mama Bikira Maria na wafuasi wengine wa Kristu. Na tena mama anayaweka yote aliyoyapitia katika kipindi hiki cha mateso na kifo cha mwanaye moyoni mwake. Hivyo moyo huu ni moyo wa kuvumilia katika yote, kwani unatambua kuwa baadaye kuna ushindi. Moyo huu unapata furaha kamili katika kupalizwa mbinguni na kufanywa malkia wa mbingu kwa Bikira Maria anapoungana tena na mwanaye kikamilifu. Hivyo moyo wa Mama Bikira Maria ni moyo unaomshangilia Bwana, kwa maana anarudishiwa baraka zote zilizokuwa zimepotea. Tunaalikwa basi leo kuangalia mioyo yetu, tuifananishe mioyo yetu na moyo wa Mama Bikira Maria na kuyaweka mambo yote kwa Mungu kwa uvumilivu mkubwa, kuzikabidhi shida zetu kwa Mungu. Tumuombe basi Mungu aifanye mioyo yetu iwe kama moyo wa Mama Bikira Maria. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.